Na mtazamaji, na maafisa wa upelelezi jijini Nakuru wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kifo tata cha mwanafunzi wa taasisi ya sayansi ya teknolojia kubaini chanzo cha kifo chake.
Eileen Cherotich mwenye umri wa miaka 22 anadaiwa kufariki baada ya kurushwa nje ya gari lililokuwa kwa kasi na mtu aliyedaiwa kuwa mpenziwe walipokuwa wametoka eneo la burudani usiku wa kuamkia leo.
Na wanafunzi wa taasisi hiyo walifunga barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret wakitaka haki ya mwenda zake, huku gari linaloaminika kutumika wakati wa tukio hilo likizuiliwa katika kituo cha polisi cha Kaptembwa.
Na mwili wa marehemu unahifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Nakuru.
Yeyote mwenye anamjua, mwenye alikuwa close to.
The deceased and his boyfriend had an argument inside the car. And all of a sudden, nobody knows what happened. The deceased was out of the vehicle. Whether she was thrown, whether she jumped on her own, we are not yet established.
Na tunataka haki ya wanafunzi wetu, na ninawaomba tutulie na tungoje wafanye hiyo investigation wamefanya. So far watu wawili wameshikwa na pia watu wanne bado wanatafutwa, na hiyo gari ilitumika iko police station Kaptembwa, ndio huko ndio nimetokea saa hii.
Nimepigiwa simu asubuhi ya kuwa Eileen ameuliwa na mbabas. Hapa tumekuja kusoma. Kuna wababa wamekuja, mnachukua wasichana wetu.
Mkuta inanata.
These are last warning.